Mkoa wetu wa Njombe ni mkoa mpya, sitoacha kusema hivyo kwa sababu tunahitaji maendeleo ili mkoa uweze kwenda. Mheshimiwa Spika, kati ya barabara ambazo zimeshafanyiwa usanifu ndani ya mkoa wa Njombe ni pamoja na barabara ya Njombe Makete inayopita mbuga ya Kitulo kwenda kutokezea Isonja mkoa wa Mbeya. Mheshimiwa Spika, barabara hii iliwekwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, imewekwa namba 1 katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini vile vile barabara hii iliwekwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2005 mpaka mwaka 2010, iliwekwa tena upya. Lakini haitoshi Mheshimiwa Spika, barabara hii Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli wakati anakuja kuomba kura za urais kule Makete na wilaya ya Wanging'ombe alisema kwamba barabara hii ndiyo ya kwanza ambayo itajengwa kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Spika, naomba serikali itekeleze ahadi ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, barabara hii ina umuhimu mkubwa sana kwa sababu barabara hii kama itatengenezwa kwenye kiwango cha lami itainua uchumi wa taifa katika zao la pareto, lakini vile vile katika masuala ya utalii. Sisi kule Makete kuna mbuga ya Kitulo kwa sababu barabara hii imepita kwenye mbuga ya Kitulo. Mheshimiwa Spika, sasa hivi watalii wanashindwa kwenda kwa wingi kwenda kwenye ile mbuga ya Kitulo kwa sababu barabara ile haipitiki. Hasa kipindi cha mvua ndo haipitiki kabisa. Kwa hiyo nilikuwa naiomba serikali iweze kujenga kwa kiwango cha lami. Vile vile kule katika barabara ile pia kuna mazao ambayo yanasafirishwa ya mbao, viazi mnavyokula Dar es Salaam vinatoka Makete. Mheshimiwa Spika, barabara hii ina umuhimu mkubwa. Naiomba serikali iweze kujenga barabara hii. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, ndani ya mkoa wa Njombe bado kuna barabara nyingine ambayo imefanyiwa usanifu, barabara ya Njombe Mdandu Iyai ambayo nayo inaenda kukutana na mkoa wa Mbeya. Mheshimiwa Spika, barabara hii wakazi wa Wanging'ombe wanaolima mazao ya alizeti pamoja na mbao wanashindwa kusafirisha kwa urahisi kupeleka Mbeya, lakini vile vile wanashindwa kusafirisha kwa urahisi kuja Njombe ili kwenda mikoa mingine kama Ruvuma. Mheshimiwa Spika, tuna barabara nyingine ambayo imefanyiwa usanifu, barabara ya Njombe Ludewa Manda Itoni. Barabara hii Mheshimiwa Spika ni muhimu kwa sababu kule Ludewa kuna makaa ya mawe ya Liganga na Mchuchuma. Naiomba pia serikali ikamilishe barabara hii ijengwe kwa kiwango cha lami barabara yote ili kuweza kusafirisha makaa ya mawe kwa urahisi. Mheshimiwa Spika, pia tuna barabara ya Kibena Lupembe Mateke ambayo inaunganisha mkoa wa Morogoro. Mheshimiwa Spika, tunaomba pia barabara hii ijengwe kwa kiwango cha lami. Lakini asubuhi nakumbuka Mheshimiwa Hongoli aliuliza swali na Mheshimiwa Waziri alimjibu kwamba barabara hii iko, alisema kwamba barabara hii itaanza kujengwa kwa kiwango cha lami mwaka 2016 na 17. Lakini ukienda kwenye hotuba ukurasa wa 37 inasema kwamba Lupembe Madeke kilomita 125, taratibu za kumpata mhandisi mshauri kwa ajili ya upembuzi yakinifu zinaendelea. Mheshimiwa Spika, nimwambie tu waziri, stage hii ilishapita. Mimi nilitegemea katika hotuba hii kwamba ataambia labda kwamba wanaanza, nilitegemea yani sasa hivi watatuambia kwamba labda tenda inatangazwa kwa ajili ya kujenga barabara hii. Mheshimiwa Spika, nina ombi moja kwa serikali kuhusiana na jimbo la Lupembe. Lupembe kuna barabara ambayo inatoka Lupembe Lukalawa inapita Ikonda kutokea Makambako. Mheshimiwa Spika, barabara hii ni business road. Kuna wakulima wanasafirisha sana mbao, maharage pamoja na chai. Nilikuwa naomba sasa barabara hii itoke katika ngazi ya halmashauri ipelekwe iwe barabara ya TANROADS ili iweze kujengwa kwenye kiwango cha lami kwa uharaka. Mheshimiwa Spika, Nitoke kwenye barabara niende kwenye kiwanja cha ndege. Mheshimiwa Spika, mkoa wetu wa Njombe, kiwanja chetu cha Njombe kina hali mbaya sana cha ndege. Kwa nini naomba kiwanja hichi? Ruvuma hakuna kiwanja cha uhakika cha ndege. Lakini kama kitajengwa kama tutakarabati kiwanja kile cha ndege cha Njombe na kuweka kwenye kiwango cha lami, ina maana ndege nyingi sana zitakuja. Kwa hiyo na mkoa wa jirani wa Ruvuma watafaidika na kiwanja kile. Isitoshe, kule Njombe tunalima zao la maua haya. Tunalima maua mazuri sana, kuna roses nyingi sana kule. Tunashindwa kusafirisha kufikisha Dar es Salaam zikiwa fresh kwa sababu hatuna kiwanja cha ndege cha uhakika, hakuna ndege zinazokuja mkoani pale. Hivyo inasababisha kulegalega kwa kilimo hiki cha maua. Naiomba sasa serikali ione umuhimu wa kiwanja hichi wakarabati katika kiwango cha lami ili na sisi tuweze kusafirisha maua kwa wingi kuja Dar es Salaam na kwenda nchi za nje.